Nam, habari ya usiku huu mtazamaji wa Azam News na kualika katika HABARI WIKIENDI usiku huu ukiwa nami Rose Mrutu. Naanza na muktasari.
Uchumi wa taifa umeendelea kuwa imara.
Uchumi wa taifa waendelea kukua kwa asilimia 7 licha ya deni la taifa kuongezeka. Rais Magufuli amjulia hali mama yake aliye mgonjwa, apongezwa kwa uamuzi wake juu ya kikokotoo. Raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapiga kura katika uchaguzi uliocheleweshwa. Na mtazamaji wa HABARI WIKIENDI, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta chaneli ya UTV ndipo utapata vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ. Na moja kwa moja naanza taarifa hii ya habari huko jijini Dodoma ambako deni la taifa limeongezeka kwa asilimia 3.2 kwa kipindi cha mwaka mmoja na kufikia trilioni 49.37 kutoka trilioni 47.82 ambalo bado limeendelea kuwa himilivu. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ametoa taarifa hiyo wakati akieleza hali ya uchumi wa taifa na utekelezaji wa bajeti ya serikali, ambapo licha ya deni hilo kuongezeka lakini bado uchumi unaendelea kukua kwa asilimia 7.1. Allen Silveri anatueleza zaidi.
Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma amesema kwa mujibu wa sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura namba 134, serikali ina wajibu wa kufanya tathmini ya uhimilivu wa deni kila mwaka.
Kufikia mwezi Septemba 2018, deni la serikali lilifikia shilingi trilioni 49.37 ikilinganishwa na shilingi trilioni 47.82 Septemba 2017. Kwa hiyo hapa kuna deni la serikali limeongezeka kwa asilimia 3.2. Kati ya hilo deni la ndani lilikuwa shilingi trilioni 13.64 na deni la nje lilikuwa shilingi trilioni 35.72. Matokeo ya awali ya tathmini iliyofanywa mwezi huu Disemba 2018 inaonyesha kuwa deni ni himilivu kwa muda mfupi, wa kati na mrefu.
Kadhalika, Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango hakuacha kugusia suala la hali ya ukuaji wa uchumi wa taifa.
Uchumi wa taifa umeendelea kuwa imara na umekuwa kwa wastani wa asilimia 7.1 mwaka jana 2017 ikilinganishwa na wastani wa ukuaji wa asilimia 7.0 kwa miaka miwili iliyopita, yaani 2015 16. Sasa kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, uchumi wa Tanzania kama nilivyosema ulikuwa kwa kasi ya asilimia 7.1.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango amesema serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania BOT inaendelea kuchukua hatua ya kuimarisha biashara ya maduka ya kubadilisha fedha za kigeni.
Serikali kupitia Benki Kuu imeendelea kuchukua hatua za kuimarisha biashara ya maduka ya kubadilisha fedha za kigeni ili kuondoa uwezekano wa maduka haya kufanya biashara isiyo halali ambayo ni pamoja na utakatishaji wa fedha haramu. Hatua zilizochukuliwa ni pamoja na Benki Kuu ya Tanzania kufanya msako wa kukagua maduka haya na hususan kule Arusha ambako yalibainika baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na maduka hayo kinyume cha leseni zao. Sasa katika zoezi la usajili upya wa maduka hayo kulikuwa na maduka 297 nchi nzima. Baada ya zoezi la usajili Maduka 109 tu ndiyo yalikidhi vigezo husika na kupewa leseni mpya. Jumla ya maduka 188 yalishindwa kutimiza masharti na hivyo kupelekea kufutiwa leseni.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameongeza kwa kusema pamoja na matarajio ya kuimarika kwa ukuaji wa uchumi, pia zipo changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kuathiri mwenendo wa uchumi wa taifa, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa gharama za mikopo kwenye masoko ya fedha duniani kutokana na mabadiliko ya sera ya fedha katika nchi kubwa duniani. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wamejitokeza kupiga kura katika uchaguzi uliocheleweshwa wa kuchagua rais licha ya maeneo mengi yakiwemo jiji la Kinshasa kukabiliwa na mvua kubwa iliyowazuia wengine kujitokeza mapema. Rais aliyemaliza muda wake Joseph Kabila amesema uchaguzi huo utafanyika kwa amani. Kipindi hiki wagombea wawili wenye nguvu Emmanuel Ramazani Shadary na Martin Fayulu wakipiga kura na kila mmoja akitoa matumaini ya kuibuka na ushindi. Nurdin Selemani anasimulia zaidi.
Wapiga kura wamejitokeza kwa wingi katika jiji la Kinshasa na hata kule Goma, wakitambua kwamba wanakwenda kutekeleza haki yao kikatiba kuchagua rais kwenye uchaguzi uliocheleweshwa. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi CENI Corneille Nangaa alipata nafasi ya kukagua baadhi ya vituo vilivyoendesha zoezi la upigaji wa kura. Rais anayemaliza muda wake Kabila akiongozana na mkewe pamoja na mwanaye walipiga kura kisha kutoa ujumbe wake kwa wananchi.
Hakuna hofu hadi nikiwa naongea na wewe. Hofu yangu pekee ni uwepo wa mvua kubwa inayoweza kusababisha wapiga kura kuwa wachache. Lakini matumaini yangu anga litatakata, kisha wapiga kura watajitokeza kwa wingi, muda utaongea. Lakini uchaguzi huu utakuwa huru na wa haki na utatafsiri uhuru na haki.
Wagombea wenye nguvu kwenye uchaguzi huo nao walipata nafasi ya kupiga kura kisha wote wakazungumza na wanahabari.
Nipo hapa kutimiza haki yangu kama raia. Nimepiga kura na ninahisi kuridhika kwa sababu mchakato wa uchaguzi umeanza miaka kadhaa na leo umefikia kilele. Ninawaomba watu wote wa Kongo kufanya kama mimi, kwenda kupiga kura na kuepuka machafuko, kwa sababu tunahitaji uchaguzi ufanyike kwa amani na ushindi wetu sote. Naamini ushindi upo upande wangu. Naamini kuanzia usiku wa leo nitaanza kuwa rais wa jamhuri.
Ce soir, je serai déjà le pays.
Good. We have to take account.
Ni kitu kizuri. Tutahesabu kama unavyofahamu kila kitu. Tulimwambia Nangaa kwamba asaini makubaliano. Alishajifunga mwenyewe. Alithibitisha kwamba kila mtu atapiga kura. Kila kituo cha kupigia kura kitafunguliwa ili watu wapige kura. Tunafuatilia na tunajua kuna baadhi ya maeneo kuna matatizo. Maeneo mengine mambo yanakwenda kwa amani. Sasa watu wa Beni, Yumbi na Butembo kule ambao pia na wenyewe ni wa Kongo, bahati mbaya hawatapiga kura.
Butembo, sorry, they are Congolese and they have to vote.
Licha ya CENI kuzuia uchaguzi kwenye majimbo manne ikiwemo Beni, lakini wananchi wa hapa wameendesha uchaguzi wao wenyewe.
Alors, on a jugé mieux faire et organiser nos élections.
Tumeamua ni bora kuandaa uchaguzi wetu wenyewe hapa Beni, kuonyesha dunia tunaweza kufanya. Tumesikia wakitoa sababu Ebola na machafuko zikitajwa kusababisha kutofanyika uchaguzi. Kama uonavyo, tunafanya uchaguzi hapa.
Les élections.
On s'est lavé les mains.
Tunaosha mikono yetu, tunatumia dawa kujilinda. Kama Ebola ni sababu pekee iliyosababisha tusipige kura, hivyo tutaona watu wangapi wataathirika na Ebola baada ya uchaguzi.
On attend voir combien de gens seront infectés par Ebola après cette élection. Nous sommes sacrifiés pour ça.
Wananchi wa DR Congo Wanatarajia kuanza kupata matokeo ya uchaguzi kuanzia Jumatatu jioni, na huenda ikifika Jumanne mrithi wa Joseph Kabila wa Kabange akawa ameshapatikana.
Hatimaye chama cha kidemokrasia DP kimepata kiongozi wake wa juu kujaza nafasi ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho marehemu mchungaji Christopher Mtikila baada ya kufanya uchaguzi wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Mwenyekiti mpya wa chama hicho aliyechaguliwa Philipo John Fumo anachukua nafasi ya marehemu Mtikila, ambapo baada ya uchaguzi huo naibu katibu mkuu wa chama hicho na mwenyekiti wa DP mkoa wa Morogoro wanaeleza mipango yao.
Kuja mkoani Morogoro kama sehemu ambayo tuliichagua kwa maana ya kuja kuhuisha chama chetu, ni mkoa ambao tumekuwa nyuma katika uungwaji mkono. Tumekaa vikao mbalimbali tukakubaliana tufanye mkutano mkuu Morogoro. Lengo ni kwanza ni kuupa heshima mkoa wa Morogoro, lakini pia ni kutafuta uungwaji mkono kwa watu wa Morogoro. Na tunafanya mkutano mkuu baada ya kuondokewa na mwenyekiti wetu wa taifa marehemu Reverend Christopher Mtikila.
Kuanzia mwakani nitajitahidi kuweka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, nitajitahidi kuweka viongozi kuanzia ngazi ya chini kwenye vijiji na vitongoji na mitaa, tukianzia vijijini, na ndio maana mkutano wetu uko ndani ya mkoa wa Morogoro.
Ni Salum Lwimbo, mwenyekiti wa DP mkoa wa Morogoro. Rais Dr. John Magufuli amemjulia hali mama yake mzazi Suzana Magufuli ambaye anapatiwa matibabu jijini Dar es Salaam kwa kipindi cha miezi mitatu iliyopita baada ya kupatwa na ugonjwa wa kiharusi. Punde baada ya kumjulia hali, ameongoza maombi ya kumwombea mama yake pamoja na watu wanaokabiliwa na maradhi na kuwatakia heri ya mwaka mpya wa mwaka 2019, huku akiwashukuru madaktari na wauguzi wanaomhudumia mama yake. Mapema asubuhi, Rais Magufuli alihudhuria maadhimisho ya sherehe ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Josefu iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Petro na kuongozwa na Padri Bartolomeo Bacho, ambaye alimshukuru rais kwa uamuzi wake juu ya suala la mafao ya wastaafu.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, juzi hapa ametuambia mambo mazuri sana kuhusu masuala ya wafanyakazi, lakini tuna mipango ya pamoja katika pesa hizo au katika mishahara hiyo tunayokuwa nayo, au kila mmoja anapiga uchoyo katika mambo hayo. Hivyo basi tuweze kuangalia kwamba tunahitaji kukaa pamoja kama familia, tazama mazingira yetu, kuboresha mazingira yetu. Hakuna mtu mwingine atatoka nyumba nyingine kuja kufanya, kila mmoja ni lazima aweze kushiriki vema katika kujenga familia zetu.
Wazee wa wilaya Ikungi mkoani Singida wamelalamikia kukosa huduma za afya pindi wanapokwenda kupata matibabu kwenye vituo vya afya na zahanati licha ya serikali kutaka wapewe kipaumbele katika matibabu yao. Kilio hicho kimetolewa katika kikao kilichoitishwa kujadili shughuli za maendeleo zinazofanyika wilayani Ikungi. Emmanuel Amas anatueleza zaidi.
Ikungi oye!
Mkutano wa kujadili shughuli za maendeleo za wananchi ulioitishwa na wazee wa wilaya Ikungi umewajumuisha pamoja viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, viongozi wa dini na wa serikali. Lakini kubwa lililochomoza kwenye mkutano huu ni uduni wa utoaji wa huduma za afya kwa wazee.
Bado hatujavumbuka katika matibabu, bado tunapata shida.
Na pale waliandika hivi kuwahudumia wazee na watoto hakuna mtu.
Akijibu hoja hiyo kuhusu utoaji bure wa matibabu kwa wazee, mkuu wa wilaya Ikungi Miraji Mtaturu anasema ameshapata malalamiko mengi kuhusu manyanyaso wanaopata wazee wanapoenda kupata tiba, na anasisitiza kuwa atafanya ziara maalum ya kutembelea maeneo yanayolalamikiwa na wahudumu wa afya ambao watabainika kufanya vitendo hivyo kinyume na maadili yao ya kazi watawajibishwa.
Tulichowaambia sisi, wao wape kipaumbele wazee. Mzee akija ameatendi pale, mpisheni mzee ahudumiwe aende awahi nyumbani. Kama atimizi wajibu wake apishe ili tuweze kuhudumia wazee. Hawa wazee wamefanya kazi katika nchi hii.
Kikao kati ya mkuu wa wilaya Ikungi na wazee wa wilaya hii sasa kimemalizika, Na moja hoja kubwa ambayo imejadiliwa katika kikao hichi, swala la kuchangia chakula mashuleni ili wanafunzi waweze kujifunza kwa muda mrefu. Kutoka hapa Ikungi mkoani Singida, mimi ni Emmanuel Amasi wa Azam News.
Na bado naendelea kuwa nami katika Habari Weekend, naitwa Rose Mrutu. Naam, tunaendelea na taarifa hii ya habari na sasa naelekea huko mkoani Njombe ambako wakazi wa tarafa ya Lupembe mkoani humo wamesema kukosekana kwa barabara za uhakika zinazounganisha sehemu za uzalishaji wa mazao ya kilimo na maeneo ya wanunuzi kuna wapunguzia ari ya kuendelea kuzalisha kwa kuwa wamekuwa wakipoteza mazao mengi kutokana na kukosa miundombinu. Emmanuel Kalemba anatueleza zaidi.
Sehemu kubwa ya wananchi wa Lupembe ambako ni kaskazini mwa mkoa wa Njombe wanashughulika na uzalishaji wa mazao ya chai, misitu pamoja na matunda. Madai ya kuwepo kwa barabara mbovu hasa msimu wa mvua kunaelezwa kuwa kikwazo cha maendeleo.
Matunda kama parachichi, biashara yake inakuwa ni nzuri sana ikiwa inauzwa Mlimba, Morogoro, lakini kwa kuwa barabara yetu ni mbaya, basi tunaweza kukosa kabisa jinsi ya kuisafirisha ile bidhaa yetu na inaharibika.
Wakielezea kilio chao mbele ya naibu waziri mwenye dhamana na ujenzi, wanasema kukosekana kwa barabara ya uhakika kunawarudisha nyuma katika shughuli za uzalishaji.
Imeshindikana kuzitoa parachichi mwaka jana, zaidi ya tani 100 za parachichi zimeharibika. Wakenya walikuwa wanataka kuja kununua, wameshindwa kuzifikia kwa sababu kila wakienda barabara ni mbovu.
Akieleza mpango wa serikali kuhusu ujenzi wa barabara kwa wananchi wa Lupembe, naibu waziri wa ujenzi Elias Kwandikwa anasema tayari usanifu wa barabara tajwa umeshafanyika tangu mwaka 2016 kwa kilomita 126.18 inayoanzia eneo la Kibena Njombe mpaka Madeke mpakani na sehemu ya mkoa wa Morogoro.
Ina maana ukishatokea pale Kibena kwenda kuvuka kule ukichukua 200 na hizi 126 kama kilomita 300 hivi tu na nusu hivi unaona tunaweza kuwa tutafika Ifakara.
Kukamilika kwa ujenzi wa barabara ya Njombe Lupembe na sehemu ambayo inaunganisha mkoa wa Morogoro kunatajwa kupunguza adha ya usafirishaji kwa wananchi wengi ambao wanajihusisha na mazao ya kilimo. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Watendaji wa halmashauri ya Musoma Vijijini wanaotuhumiwa kwa ubadhilifu katika ujenzi wa shule ya msingi Shikizi Mwikoko huenda wakakumbana na mkono wa sheria wakidaiwa kushirikiana na kamati ya shule na mhandisi wa halmashauri. Watendaji hao huenda wakaingia matatani baada ya kufanyika matumizi ya milioni 60.5 kwenye ujenzi wa shule hiyo, lakini hadi sasa haujakamilika, hatua inaonekana kumkera naibu waziri wa TAMISEMI Mwita Waitara aliyetaka kuwachukulia hatua.
Wataalamu wetu sisi waliokuwa wanatoa utaalamu wao hapa, maana ya ushauri, nao kidogo wametupotosha. Kwa hiyo kwa muda nilionao leo na miezi 4, sisi tumeshachukua hatua kwenye ofisi yangu, tumeshachukua hatua kwa wale waliokuwa wanahusika, lakini pia vyombo vinaendelea na kushughulika nao kwa maana ya uchunguzi.
Hao waliohusika hapa ni watumishi wa serikali na watu ambao wanampinga Mheshimiwa Rais ndio hawatakiwi kwenye serikali hii, na huyu akikamatwa hataonewa. Hawa wanatakiwa wasimamishwe kazi na uchunguzi ufanyike. Wakati wamesimamishwa kazi, uchunguzi unafanyika, pesa hiyo itakwenda halmashauri sawa lete, ili watoto maskini hawa waendelee na shule, lakini kupitia makato mafao yao, mishahara yao isimamishwe, ili pesa hiyo urudishe halmashauri upeleke sehemu nyingine. Hayo ndio maelezo yangu.
Serikali ya mkoa wa Kilimanjaro imekiri kutoridhishwa na usafi wa mazingira katika masoko ya manispaa ya Moshi, huku ikionya mamlaka zinazohusika kuchukuliwa hatua kali kutokana na uzembe unaosababisha kusambaa kwa takataka. Enos Masanja anatueleza.
Ni njia tunatakiwa tupite hapa, ni pahali pa kuweka magari.
Ni majira ya asubuhi katika soko maarufu la Mbuyuni mjini Moshi. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro peke yake akikagua usafi lakini pia mpangilio wa soko hilo.
Na hata mipango miji isingeruhusu majengo yote mpaka huko chini.
Wafanyabiashara wa soko hilo wanazo sababu lukuki za kuendelea kuuza na kununua pembezoni mwa barabara.
Hatukatai tuko barabarani sawa bwana, lakini soko lenyewe ni dogo.
Kuna nafasi watu wamepewa ndani ya soko, lakini wanaona hawafanyi biashara ndani ya soko, wanaamua wao wenyewe kutoka barabarani.
Kwa ajili ya population ya wafanyabiashara na kutafuta wateja.
Wachuuzi wa samaki katika soko dogo la Manyema nao wakamwangukia mkuu huyo wa mkoa wakiomba kukutana naye.
Kama mimi taenda kulazwa, maana naanguka na presha. Tukimwona tunamwogopa kufuatana na tunafuatwa sana tunaouza samaki.
Tumepanga kesho Jumatatu tuende ofisini kwake tukakutana naye tuongee naye kuhusu hali hii ya mazingira ambayo inatukuta sisi wafanyabiashara wa samaki.
Hatimaye mkuu wa mkoa akatoa msimamo wa serikali.
Kuanzia sasa nitaweka utaratibu kama nilivyofanya mwaka jana kwa kuzungukia maeneo yetu haya kila wakati ninapokuwa hapa. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakumbusha wakurugenzi wa halmashauri zetu zingine kwamba usafi wa masoko yetu uzingatiwe. Usafi utatusaidia sana hata katika kukusanya ushuru.
Manispaa ya Moshi kwa miaka kadhaa ya nyuma imekuwa ikiongoza kwa usafi nchini, lakini ilikuwa pia miongoni mwa miji safi barani Afrika, sifa ambayo sasa huenda ikapotea kwenye historia endapo mamlaka zinazohusika hazitachukua hatua stahiki. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Namna sasa ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na Rajabu Mbogo.
Asante Rosi Mrutu. Na mtazamaji, uhali gani na habari ya weekend, ni kukaribisha katika dakika chache za kupata utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kama alivyotangulia kusema dada Rose. Na tunatarajia maeneo mengi kuwa na hali ya ukavu kukiwa na hali ya mawingu kiasi, isipokuwa katika eneo hili la Songea kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu pamoja na mvua na upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa pwani ya kaskazini na kilomita 20 kwa saa katika pwani ya kusini ukitokea mashariki. Hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi kwa baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam, Tanga pamoja na pwani na visiwa vya Unguja na Pemba, na kukitarajiwa kuwa na mvua vile vile pamoja na hali hiyo ya mawingu kiasi. Hali ya mvua pia inatarajiwa kesho katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na mkoa wa Manyara. Kunatarajiwa kuwa na hali hii hii ambayo inatarajiwa kuonekana hapa, mvua na vipindi vya jua na kuwa na mawingu kiasi. Katika mikoa ya kanda ya ziwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, hii ikiwa ni katika jiji la Mwanza pamoja na mikoa mingine ya kanda ya ziwa pamoja na mkoa wa Kagera, Shinyanga, halikadhalika na Mara katika eneo la Musoma. Mvua, ngurumo za radi na vipindi vya jua vinatarajiwa. Hali haitofautiani sana kule magharibi katika mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na eneo la Sumbawanga. Katika mkoa wa Rukwa kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua vile vile, huku kiwango cha juu cha joto kwa maeneo haya kikiwa ni joto 30 katika mkoa wa Tabora. Katika mikoa ya katikati pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua na hali ya ukavu maeneo hayo ikitarajiwa, huku joto 32 ndio kiwango cha juu zaidi cha joto katika mkoa wa Morogoro. Twende tuiangalie sasa mikoa ya nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa pamoja na eneo la Songea kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, na katika eneo hili kunatarajiwa kuwa na baridi zaidi ambapo kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 16 katika mkoa wa Mbeya, hali kadhalika na Iringa vile vile kunatarajiwa kuwa na kiwango hicho cha joto cha chini. Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa ni pakavu na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 32 katika maeneo yote Lindi pamoja na Mtwara, na vipindi virefu vya jua vinatarajiwa katika eneo hilo. Asante sana kwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa dakika hizi chache. Hadi hapo nimefika mwisho na kurudisha kwake Rose Mrutu kuweza kumaliza habari weekend. Alamsik.
Na kabla ya kuhitimisha habari wikendi siku huu, tujikumbushe yale tuliokuwa nayo.
Uchumi wa taifa umeendelea kuwa imara.
Uchumi wa taifa waendelea kukua kwa 7% licha ya deni la taifa kuongezeka. Rais Magufuli amjulia hali mama yake aliye mgonjwa, apongezwa kwa uamuzi wake juu ya kikokotoo.
Raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapiga kura katika uchaguzi uliocheleweshwa. Na mtazamaji wa Azam News, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta kwenye chaneli ya UTV ndipo utapata vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ. Na mtazamaji, ikiwa leo ni Jumapili ya mwisho ya mwaka huu 2018, na pia usisahau basi kufuatilia mizani ya wiki ambayo ni ya funga mwaka kwa mwaka huu 2018. Mimi naitwa Rose Mrutu, nikutakie usiku mwema. Kwa heri.